Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Msemaji wa familia ya marehemu MC Pilipili aliyejitambulisha kwa jina la Pascal Maingu amezungumza na waandishi wa habari kufuatia kifo cha Emmanuel maarufu kama MC Pilipili. Na kwenye moja ya kitu ambacho amekizungumza na kimewashtua watu wengi, anasema kuwa MC Pilipili alifariki kwa mateso makubwa. Hebu tumsikilize hapa kile ambacho alikizungumza.
Aliyekupa taarifa alikwambia Ima amefariki kwa mazingira yapi?
Mdogo wake, mdogo wao wa mwisho yuko pale kalala pale. Sijui ni swali la kimtego hili.
Hapana.
Lakini
Endelea tuseme.
ananiambia tu mdogo wake wa mwisho kapata mateso kabla hajafariki. Basi.
Poleni sana.
Basi hivyo. Sikuuliza mateso gani hivyo. Ndio maana hata baada ya kuhoji wanakwenda, niliuliza polisi wanaenda kufanya nini? Maana saizi ungekuwa tumeshapanga ratiba kumsitiri kesho. Sasa nikasema basi tuache. Ndio maana unaona sasa hivi hatuna ratiba yoyote. Wakirudi wale ndio tutajua nini ambacho kimefanyika. Ila anasema alichoka. Kwa maelezo ya mdogo wao wa mwisho pale. Sasa basi ndio tunasubiri, hatuwezi kufanya chochote sasa hivi, hata ratiba hatuna. Tusubiri labda watakapotoka. Na wao wameniambia kwamba wakitoka kule watajua kutuambia, ndio tutapanga ratiba sasa namna ya kumstiri ndugu yetu.
Nadhani umemsikiliza vizuri msemaji wa familia ya MC Pilipili ambaye anafahamika kwa jina la Pascal. Amezungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo limeendelea kubaki kwenye vichwa vya watu na kuacha maswali mengi zaidi ni hilo ambalo amesema kuwa MC Pilipili amekufa ama amefariki kwa mateso, na wanasema kuwa alikutwa na majeraha. Nini ambacho kilitokea bado tufahamu. Endelea kubaki nasi kufahamu yale yote ambayo yaliyotokea, kwa sababu mwili bado uko mochwari na bado unafanyiwa upelelezi. Mimi naitwa Nick Tozi, hii ni PMTV2. Mpaka baadaye, bye bye.